A'udhu billahi samiin alim minashaitani laini rajim bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bado tukiwa kwenye silsila yetu ya darasa ambazo zimejikita kwenye kuwaelekeza na kuwasomesha watu waliobeba dhamana ya ulinganizi, wanaosimama bila dalili wala elimu. Moja katika watu ambao bado tunao katika moja ya mada zao na mazungumzo yao. Moja katika mada na mazungumzo ambayo tutasimama nayo leo ni bwana huyu ambaye anazidi kupotosha umma. Yeye asema kuna watu waovu ndio waliochochea vita, Waislamu wakapigana, walivamia usiku, ndio vita ikaanza kupigana.
Tukifuatilia vizuri tunakuta kwamba kulikuwa kuna watu ambao ndo walilazimisha papiganwe, lakini hawa mabwana wakubwa wenyewe walikuwa tayari wameshafikia hatua ya suluhu, ila kwa sababu watu waovu walikuwa ndani ya moja ya makundi mawili haya, ndio walichokoza vile vita usiku, vikenda vikapiganwa, ikaonekana kila upande wakaona kwamba wenzao wamewavamia, ndio pakapiganwa. Huko hatuingii.
Hapa anazungumzia vita zilizopiganwa baina ya maswahaba. Sasa kinachoshangaza, maneno haya yana mashaka mno, bali ni maneno ya uongo kwa kiwango kikubwa sana na kukosa elimu kwa bwana huyu ambaye amezungumza maneno haya. Shekhe Nimeambiwa, maarufu jina hilo Shekhe Nimeambiwa. Jambo la kwanza, haya maneno yake yanagongana yenyewe kwa wenyewe. Hili ni jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Ndiyo yeye katika mawaidha yake hayo, vita yake kubwa na Mashia ni kwa sababu wanasema kuna baadhi ya maswahaba wamekosea. Yeye ataka alazimishe, lazima tuamini maswahaba wote walikuwa ni waadilifu. Huyo huyo anayesema maswahaba wote walikuwa ni waadilifu, na hii ndio itikadi yetu sisi, yaliyopita tuyanyamazie,
Majara baina sihabi na skutu, sisi Ahlusunna wal Jamaa ndio itikadi yetu kwamba kati ya swahaba wale walivyopigana, sisi mambo yale hatuyaingilii, na itikadi yetu ni kwamba wote walikuwa ni mujitahiduna,
maswahaba wote walikuwa ni waadilifu. Ndiye huyo huyo leo anayesema kwamba kuna watu waovu ndio waliochochea vita, walienda kuvamia usiku.
ila kwa sababu watu waovu walikuwa ndani ya moja ya makundi mawili haya, ndio walichokoza vile vita usiku.
Sasa hawa watu waovu wametoka wapi? Si ndio hawa waadilifu hawa? Uovu wametoka wapi? Ni mushirikini? Je, ni wakina nani watu hawa? Utakuta kwamba ni mtu anayetengeneza viswa ili mradi kuchukua hisia za watu, kuwaaminisha kile anachokiamini yeye. Hawapi watu fursa akili zikachagua. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, huyu bwana ni muongo kupita maelezo. Elimu hana, kisha ni muongo. Historia ya kwamba kulitoka watu wakenda wakavamia usiku, vita ikapigwana, hiyo historia hiyo haijawahi kuumbwa. Waambie watu, umesoma wapi historia hiyo? Haijawahi kuumbwa historia ya design hiyo.
Kamwe si kwenye vitabu, ni hadithi ambazo kazitengeneza yeye, kwamba kuna watu walienda kuvamia usiku, vita ikapiganwa. Wapi? Umesoma kitabu gani? Umesikia kwa shekhe nani? Maneno kayatunga pale pale aliposimama pale, yakamjia atengeneze tu kwamba maswahaba walikuwa wema, wenyewe walikuwa wamepatana, wametoka watu kwenda kuwagombanisha. Sasa kadhia ya uongo, lakini maneno yako yanagongana. Watu waovu wametoka wapi wakati wote ni waadilifu? Lakini nakusomesha iliyo sahihi. Vita zilizopiganwa ni tatu. Sitaki twende kwa kuzama sana kutokana na maelezo na mambo ni mengi. Vita zilizopiganwa zama za Saidina Ali bin Abi Talib ni vita kuu tatu. Vita ya kwanza ilikuwa ni vita ya Jamal, ambayo ilimshirikisha mpaka Ummul Mu'minina Aisha, wakamtoa wakimpandisha ngamia, wakenda kupambana na Saidina Ali bin Abi Talib wakiwa wamemrubuni mke wa Mtume kwa kumwambia kwamba wanalipa kisasi cha damu ya Uthmani. Hii vita alipigana Saidina Ali dhidi ya Muawiya, Muawiya akiwa ameshirikiana na mama Aisha. Ukienda kwenye tafsiru Tabari utazipata habari hizi. Ukienda kwenye Albidayati wa Nihaya ya Ibnul Athir utakwenda kukumbana na habari hizi. Ukienda kwenye Alkamilu fi Tarikhi ya Ibnul Kathir utakwenda kukumbana na habari hizi. Hii ni vita ya kwanza. Vita ya pili iliyopiganwa ni vita ambayo iliitwa vita ya Siffin. Vita ya Siffin alipigana Muawiya baada ya kuona kwamba ameshindwa kwenye vita ya Jamal, akaenda kuunda jeshi Sham. Akaja na jeshi lile kwa ajili ya kupigana na Saidina Ali bin Abi Talib. Hii ni vita ya pili iliyotambulika, vita ya Siffin. Na vita hii ndiyo aliyouawa Ammar ibn Yasir akiwa yuko kwenye jeshi la Saidina Ali bin Abi Talib, akauawa na watu wa Muawiya bin Abi Sufyan. Hujui maskini, historia hujui kamwe, yani wewe ni mtupu. Hii ni vita ya pili. Natija mbaya iliyotokea kwenye vita hii ndiyo iliyokuja kuzaa vita ya tatu, ikaja ikaitwa ni vita ya Naharawan, imepiganwa katika uwanja wa Naharawan. Vita hii ni baada ya Muawiya kuona ameshindwa kwenye vita ya Siffin, akatoa Qur'ani khidaa kwa kuwadanganya watu, akisema kwamba wanataka sulhu, kisha wakenda kufanya utapeli kwenye sulhu, wakawazunguka masahaba na marafiki na watu wa karibu wa Ali bin Abi Talib, wakamwambia turudi kwenye vita. Saidina Ali bin Abi Talib akawaambia mimi sirudi kwenye vita kama nilivyowaahidi. Likatoka gurupu likiongozwa na Abu Musa al-Ash'ari wakisema kwamba Ali ni kafiri na Muawiya ni kafiri. Ni sahaba huyo, akufurisha maswahaba huyo, lakini ni wema, ni waadilifu. Huo ni uadilifu, hatuko huko. Niko kwenye kukuelimisha kwamba vita hizi ndizo vita zilizopiganwa. Ikapiganwa vita ile, baadaye ndiyo akazalika Abdurrahman ibn Muljim, akaja kumuua Saidina Ali mihrab kibla, akiwa kwenye swala ya alfajiri. Hizi ndizo vita zilizopiganwa na sababu zake. Chanzo ni hicho hicho cha Muawiya kudai ataka kutetea damu ya Uthman. Hiyo vita ya iliyokwenda watu kuvamia usiku, vita gani? Hujui, hujasoma, alafu wataka useme. Wewe unapelekwa na mihemko ya ubarobaro. Ujana na ubarobaro ni vitu kama vinashabihiana. Ubarobaro ni ule kwamba mtu hajitambui, ni kijana kwenye umri lakini hajielewi. Sasa wewe wapelekwa na ubarobaro. Dini haitaki kupelekwa na hamasa za ubarobaro. Na hii ni watahadharisha sana watu wa Tanga, taasisi kubwa kama hii kuongozwa na ubarobaro. Soma kwanza, piga magoti usome. Lakini sio hivyo tu, Katika jumla ya maneno yake asema vita ile ilikuwa wenyewe wameelewana baina ya Sayyidina Ali na Sayyidina Zubair. Hiyo vita ya Sayyidina Ali bin Abi Talib na Zubair bin Awami haijaumbwa, hakuna hiyo vita.
Ijtihadi ya Sayyidina Ali karramallahu wajha, aliona kwamba yafaa kupigana na kina nani wale kina Zubair, Sayyidina Zubair bin al-Awwam.
Muongo, hujui. Hakuna vita ya Sayyidina Ali bin Abi Talib na Zubair bin Awami. Zubair alikuwepo kwenye vita ya Siffin, baadaye akarudi nyuma. Tena alikuwa akishirikiana na Muawiya, baadaye akarudi nyuma akaondoka mwenyewe kabisa. Baada ya kuona kauawa Ammar ibn Yasir, yeye aliondoka kwenye vita. Bwana, kusoma hujasoma, kisha kelele ni nyingi mno. Mimi nasisitiza, kama wataka kusema na kuropoka, angalau twalii twalii uibie. Usiende kusema mawaidha kwa kupitia uvumi. Wewe umechukua uvumi tu, alafu watunga vitu vyako humo humo kwamba Saidina Ali kapigana vita na Zuberi. Wapi? Kitabu gani? Vita gani yaitwa hiyo? Maana kila vita zilipewa jina kutokana na matukio, uwanja. Hiyo iliitwa vita gani hiyo iliyopigana na Saidina Ali na Zubair? Nenda kasome. Sasa haya ni moja katika jumla ya mazungumzo yake, akieleza kwamba vita zimetokea na watu waovu walikwenda kuvamia usiku, ni maneno ya uongo. Lakini katika jumla ya mazungumzo ya hutuba ile ndiyo amekuja kuzungumza nukta ya ajabu mno ya vituko ya kuonyesha kwamba huyu bwana hata silisila ya elimu ambayo kasoma yeye, kuna kusoma na kuwa na elimu yeye pale madrasa alipopita yeye pia hajui silsila ya elimu yake imetoka wapi, hajui elimu yenyewe hana, lakini sikapitia madrasa. Hapo madrasa alipopitia hajui silsila ya elimu yake imetoka wapi. Aja awaambia watu, asema huko nyuma mashekhe zetu walikuwa hawawasemi mashia kwa sababu kila mmoja alikuwa akifanya yake, hakuna anayekwenda kwenye shughuli ya mwenzie wala hanumzungumza mwenzie, kila mtu alikuwa akifanya yake. Kwa hiyo ndio maana wakawa mashia hawasemwi. Hii ni nukta ameizungumza, akastanid na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwepo katika Suratul Mumtahina aya ya 21, anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hii ndiyo aya aliyosimama nayo kwamba babu zake, mashekhe zake, yeye huko nyuma asema mashekhe zake kwamba hawakusemana na mashia kwa sababu kila mmoja alikuwa akifanya yake.
Sasa mashekhe zetu huko nyuma kulikuwa kuko kimya, hapasemwi Shia, hapasemwi nani. Kwa sababu gani? Kila mtu alikuwa afanya yake.
Aya aliyosimama nayo ni hiyo aliyosimama kwamba Mwenyezi Mungu hawazuilii nyie juu ya wale ambao hawajapigana na nyinyi au hawajawatoa kwenye miji yenu kuwatendea wema. Watendeeni wema, Mwenyezi Mungu anapenda wanaotenda wema. Akaja kwanza akaifasiri hii aya makosa, tena makosa yenyewe ni ya chekechea. Fadhali ungekosea makosa angalau ya makosa ya kikubwa, makosa ya chekechea, makosa ya raudha, makosa ya ibtidaia. Akasema Mungu hawakatazi kwa wale ambao lam yuqatilukum, hawakuwapiga, hawakupigana na nyinyi. Akasema kupigana kuna namna mbili, kuna kupigana kwa silaha na kuna kupigana kwa maneno na vitendo.
Anil ladhina lam yuqatilukum, hawakupigana na nyinyi. Kuna kupigana kwa namna mbili.
Kuna kupigana kwa maneno na kupigana kwa silaha na hata kwa vitendo.
Haya ndiyo maneno yake, kupigana kwa silaha kisha kupigana kwa maneno na vitendo. Kwa mujibu wa aya hii, haya maneno ni ya kutokuwa na elimu. Jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kwa kupitia kanuni za kilugha, na Qur'ani ndiyo afsahul arabi, neno qatala linapotumika ni vita ya upanga. Kwanza neno lenyewe asili yake limetokana na qatala yaktulu. Hujui pia tafsiri ya qatala yaktulu? Ikija kwenye musharaka qatala yuqatilu inakuwa ni madhmum, madhmumu lfau yudhamu min awali lharfi lilmudhari, kwa sababu ni rubai. Qatala yuqatilu, amepigana, kuuana, kwa sababu neno asili yake ni qatala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapozungumzia lam yuqatilukum, hawaja kupigeni vita, sio vita ya maneno na vitendo. Huo ni uongo na ukosefu wa elimu. Hata neno katala ulijui? Basi ngoja nikusomeshe katala, ameua. Hii ni masomo ambayo tutafundisha raudha. Raudha. We pia hujui natamani yani ya light niweke mwanafunzi hapa akufundishe katala yaktulu, katala yukatilu. Waenda kuambia watu hapa pamekusudiwa vita mbili, maneno, vita ya silaha na vita ya maneno au vitendo. Ngoja nikupe mfano wa vita za maneno. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Vita zilizokuja za maneno, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Sikiliza vita ya maneno hiyo. Fala wa rabbika, Mwenyezi Mungu anamwapiza Bwana Mtume kupitia yeye Mola wake, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, sio fima qatalu bainahum. Hawatokuamini Muhammadi mpaka uwahukumu katika yale waliozozana. Vita ya maneno hii ndiyo vita inayokusudiwa ya maneno. Wewe kusoma hujui tafsiri ya Qur'ani, hujui Kiarabu chenyewe chepesi cha neno katala pia hujui. Huu ni msiba mkubwa ambao unao. Kwa hivyo haya maneno na hii tafsiri, umetafsiri uongo, umetafsiri sivyo kwa kukosa elimu. Njoo nikusomeshe, nikufundishe nini maana ya katala, nini maana ya yaktulu, nini maana ya katala yukatilu. Kisha ndo utarudi uende ukahutubie. Baada ya kukusomesha mimi, urudi uende ukawahutubie watu na uwaambie lam yukatilukum ni wale ambao hawakupigana vita na nyinyi, na si vita ya maneno na vitendo. Aya ni nyingi za kuelezea masala hayo, lakini kwa darsa ya leo tutawakaf hapa. Walhamdulillahi rabbil alamin.